Ni wiki nyingine tena ambapo tunakutana katika shindano la Tajirika na eGazeti. Mimi ni Trisha Pamba nikikutangazia kutoka hapa Serena Hotel Dar es Salaam. Tajirika na eGazeti ni shindano ambalo linakuwezesha wewe mtazamaji kupata pesa taslim, lakini zawadi mbalimbali kutoka Serena Hotel. Wiki iliyopita tulifanya draw ya mwezi, tulipata washindi watano, mshindi wa milioni 5, washindi watatu wa milioni 2 na mshindi mmoja alipata shilingi milioni 1. Wiki hii tunafanya draw za wiki ambapo tutapata tena washindi saba. Hawa washindi watakuwa ni wasomaji bora ambao ni msomaji bora magazeti yote Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Tutafanya draw ya bahati nasibu, tutapata washindi watatu. Nikumbushe tu kwamba ukitaka kushiriki katika shindano la Tajirika na eGazeti unatakiwa uwe na application ya eGazeti. Unaipataje? Nenda kwenye App Store au nenda kwenye Google Play Store ukaidownload, au nenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya nyota 150 nyota 48 reli. Utasoma magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Lakini kwenye app ya eGazeti pia unaweza ukasoma magazeti kutoka Afrika Mashariki yaliyoandikwa na waandishi wabobezi kutoka kampuni ya NMG. Sasa twende tukachezeshe draw ya wiki hii ambapo tutapata washindi saba. Msomaji bora wa magazeti yote Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, msomaji bora gazeti la Mwananchi, msomaji bora gazeti la The Citizen, msomaji bora gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia tutachezesha draw ya bahati nasibu, tutapata washindi watatu, mshindi wa 100,000, mshindi wa 25,000 na mshindi wa shilingi 10,000. Tukachezeshe draw ya wiki hii tuweze kupata msomaji bora wa wiki hii. Na msomaji bora wa wiki hii ni namba 0652 447 813. Tumpige simu mshindi wetu ambaye yeye amejishindia shilingi 200,000.
Naam.
Halo, habari?
Saizi.
Salama, naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Kibishi Nkwabi Mabula toka Lindi na Mungu.
Nani?
Kibishi Nkwabi Mabula.
Kibishi.
Ya.
Kibishi Mabula kutokea Lindi.
Ya. Ya.
Mabula, una miaka mingapi?
Na miaka 21.
21. Unafanya shughuli gani?
Nimeajiriwa M-Pesa.
Umeajiriwa M-Pesa. Okay. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Natumia kwa mara sasa hizi bado ninasoma habari ya Mwakinyo hapa.
Unasoma habari ya Mwakinyo kupitia eGazeti.
Ya.
Okay, hongera sana kwa sababu tumefanya draw yetu ya wiki na wewe ni msomaji bora wa wiki hii, umejishindia shilingi 200,000.
Naam.
Hongera sana.
Asante.
Sasa baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kukuambia ni jinsi gani utakavyoweza kupata pesa zako.
Haya dada, asante.
Umesajili namba gani? Umesajili jina gani kwa hii namba?
Nimesajili jina hilo hilo nililojiandikishia hapo.
Sawa, Kibishi Mabula.
Ya.
Okay, hongera sana Kibishi na uendelee kutumia eGazeti kwani bado una nafasi ya kushinda pesa taslim. Tuna zawadi nyingi bado zinakujia. Serena Hotel nayo inatoa zawadi za kulala katika hoteli zao, lakini bado pia sisi tunatoa zawadi ya shilingi milioni 5 kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo endelea kusoma eGazeti na nikutakie siku njema. Tumepata mshindi wetu wa kwanza ambaye yeye ni msomaji bora wa wiki hii. Jina lake ni Kibishi Mabula, anatokea Lindi, ameishindia shilingi 200,000. Tukachezeshe draw nyingine ambao tutapata msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii, yeye atajishindia shilingi 50,000. Mshindi wetu wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii ni namba 0768 76 95 87. Huyu ni msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti katika wiki hii na amejishindia shilingi 50,000.
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu.
Halo, habari?
Naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Ehe. Naitwa Mwasenga.
Naongea na nani?
Ebeli Mwasenga.
Ediel Mwasenga.
Ebeli Mwasenga.
Edeli Mwasenga.
Eh,
Okay, Edeli, wewe ni mkazi wa wapi?
Kimara.
Kimara, Dar es Salaam. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
64.
Una umri wa miaka 64.
Eh,
Unafanya shughuli gani
nafanya shughuli za kawaida tu baada ya kustaafu.
baada ya kustaafu? Na shughuli ndogo ndogo kwa hiyo wanaita.
Fuga nini vyote.
Okay. Wewe ni tumechezesha draw yetu ya eGazeti, Tajirika na eGazeti, na wewe ni msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti, umejishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Asante sana.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kujua ni jinsi gani tutakavyoweza kukutumia pesa zako.
Asante sana.
Jina gani umesajili na hii namba?
M-Pesa 07 boda.
Namba hii ya Voda.
Hiyo unaipiga hiyo.
Na jina gani umesajili?
Hebeli Mwasenga hivyo hivyo, Hebeli Jackson Mwasenga.
Hederi Jackson Mwasenga. Okay, hongera sana Hederi, na nikutakia usomaji mwema kupitia application ya eGazeti.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Huyo ni mshindi wetu mwingine wa wiki, Hederi Mwasenga akitokea Kimara, Dar es Salaam, amejishindia shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw. Tuchezeshe draw ya Mwananchi tupate msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii, na yeye atajishindia shilingi 50,000. Mshindi wetu wa gazeti la Mwananchi ni namba 0745 42 38 41. Mshindi au msomaji bora wa gazeti la Mwananchi ataenda kujishindia shilingi 50,000 pia.
Mpigie hapatikani kwa sasa.
Hapatikani, nitajaribu tena mara ya pili. Itakapofika mara ya tatu hatopatikana, itabidi tuchezeshe draw tena tupate mshindi mwingine. Okay. Naona msomaji wetu bora wa Mwananchi anataka kupishana na 50,000 zake. Anachelewa kupokea simu. Basi asipopokea simu itabidi mimi nibebe 50,000 zake.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Sio mbaya. Tujaribu tena kwa mara ya mwisho. Asipopokea simu hii itatubidi tuchezeshe draw tena au nibebe 50,000 zake. Natania.
Halo.
Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Dietricia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na George Sempeho
George Sempeho. George, una miaka mingapi?
na miaka 8.
Mingapi?
68.
68. Ni mkazi wa wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni mkazi kwa sasa, niko Lushoto huku.
Lushoto, Tanga.
Lushoto Tanga, ni mstaafu wa Umoja wa Mataifa.
Ni mstaafu wa Umoja wa Mataifa. Okay, George, unasoma, unatumia hii gazeti?
Natumia hii gazeti ndio.
Okay, ningependa kukutaarifu na kukupa hongera sana kwa kuwa wewe ni msomaji bora wiki hii wa gazeti la Mwananchi na umejishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Ui! Nawashukuru sana jamani.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kujua ni jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa zako.
Okay. Okay. Yaani da, nashukuru sana. Nashukuru sana. Da.
Hongera sana.
Haya, asante sana. Naomba kama kuna kutuma basi hiyo simu yangu hiyo hiyo kama ni M-Pesa, oh, the same. Tashukuru sana.
Usijali, usijali. Namba hii namba umesajili kwa jina gani?
George Sempeho hivyo hivyo, George Anthony Sempeho.
George Anthony Sempeho. Okay, George, hongera sana na nikutakie siku njema, lakini endelea kutumia eGazeti kwa kuwa bado tunagawa zawadi nyingi. Unaweza ukashinda hadi milioni 5 mwisho wa mwezi, lakini Serena Hotel pia wanatoa zawadi za kulala katika hoteli zao bure. Kwa hiyo endelea kutumia eGazeti ili uweze kutajirika na kuwa mshindi kupitia eGazeti. Tumepata mshindi mwingine, huyo ni George akitokea Lushoto, Tanga. Amejishindia shilingi 50,000 kupitia eGazeti kwa kusoma gazeti la Mwananchi, na yeye ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw tupate msomaji bora wa gazeti la The Citizen katika wiki hii, naye atajishindia shilingi 50,000 kama George na wenzake waliopita. Mshindi wa The Citizen ni namba 0754 30 8899. Huyu ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen, anaenda pia kujishindia shilingi 50,000.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba.
Okay, tajaribu kumpigia tena, namba yake inatumika.
Halo.
Halo, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Mimi naitwa Misanga Muja.
Misanga Muja.
Ndio.
Misanga, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Dar es Salaam, Mbezi Beach.
Dar es Salaam, Mbezi Beach. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni na umri wa miaka ya karibu 61 sasa hivi.
61. Unafanya shughuli gani?
Shughuli ni mshauri wa biashara wa kujitegemea.
Mshauri wa biashara, business consultant.
Business consultant. Yes.
Okay, wewe ni msomaji au ni mtumiaji wa eGazeti?
Yeah, ni msomaji. Ni msomaji na nime subscribe.
Okay. Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Najua.
Okay, basi tumechezesha draw yetu ya wiki na wewe ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii na umejishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay, labda ningependa pia kujua namba hii umesajili kwa jina gani?
Ndio. Kwa jina la kwangu Misanga Hussein Muja, na majina matatu.
Misanga Hussein Muja.
Ndio.
Okay, nipende kukupa hongera sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kujua ni jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Ndio. Okay, asante sana.
Hongera sana Misanga, na uwe na siku njema. Endelea kutumia eGazeti uweze kutajirika zaidi na zaidi.
Asante na wewe pia.
Asante. Huyu ni mwingine Misanga ambaye naye ni mshindi wa shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la The Citizen. Yeye anatokea pia Dar es Salaam. Tumeona naye pia na umri wa miaka 61. Inaonekana watu ambao wana umri wa miaka 60 na kuendelea wamesoma sana eGazeti wiki hii. Hongera sana kwenu, endeleeni kutumia eGazeti kwani bado mnaweza kuwa washindi zaidi. Tuendelee kuchezesha draw, kufanya draw ya bahati nasibu kupata washindi wengine. Mshindi wa wiki hii ni namba 0763 85 7929. Okay.
Hapatikani kwa sasa.
Hapatikani, nitajaribu mara ya pili. Ila kinaonekana itakuwa ya Detrisha leo.
Hapatikani kwa sasa.
Hapatikani tena, tujaribu mara ya tatu, tusipompata tutachezesha tena draw.
Hapatikani kwa sasa.
Oh, hapatikani tena, turudie tena draw ya kupata mshindi wa shilingi 100,000. Mshindi ni namba 0679 10 87 91. Natumaini huyu atapokea simu ili tuweze kumpa shilingi 100,000 yake, maana mimi sitaki kubaki nazo kwa kweli. Sitaki kubaki nazo, nataka nimpe mtu aondoke nazo atajirike siku ya leo.
Halo.
Halo, habari? Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Natoka kampuni?
Ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Gadi Masawe.
Gadi Masawe. Gadi, wewe ni mkazi wa wapi na una umri wa miaka mingapi?
Mimi ni mwenyeji wa Moshi na umri wa miaka 54.
Moshi, una umri wa miaka 54. Unafanya shughuli gani?
Ni mwajiriwa wa shirika la reli.
Mwajiriwa wa shirika la reli.
Yeah.
Okay. Gadi, wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana. Yaani mimi tena mimi nilikuwa nasoma hii gazeti kabla hata na nini nilikuwa nanunua nayo lundo la magazeti ya Mwananchi na Mwanaspoti.
Hongera sana, inaonekana wewe ni mtumiaji mzuri sana wa eGazeti, lakini pia ni msomaji mzuri sana wa magazeti ya Mwananchi.
Sana. Mpaka watu wameniambia kwa sababu ya upinzani.
Okay. Kwa kweli tunafanyisha draw ya Tajirika na eGazeti. Ushawahi kuisikia? Ushawahi kusikia shindano la Tajirika na eGazeti?
Nasikia.
Okay, sasa kupitia eGazeti tumefanya leo draw yetu ya bahati nasibu na wewe umeibuka mshindi wa shilingi 100,000. Hongera sana Gadi.
Asante.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako. Lakini ningependa kujua namba hii umeisajili kwa jina gani?
Mimi naongea naye. Hilo hilo jina Gadi Masawe.
Gadi Masawe. Okay, Gadi, asante sana na uwe na siku njema. Endelea kutumia eGazeti kwani bado unaweza ukawa mshindi wa zawadi mbalimbali ambazo bado zinatolewa na Tajirika na eGazeti.
Yaani kila siku, hakuna siku nisiyonunua.
Endelea kuwa na moyo huo huo na hongera sana.
Sana. Haya, asante.
Asante. Huyo ni Gadi ambaye ni mshindi wa draw ya bahati nasibu, amejishindia shilingi 100,000. Tuendelee kuchezesha draw tuweze kupata mshindi wa shilingi 25,000 katika draw ya bahati nasibu. Mshindi huyu ni namba 0747 270126. Amejishindia shilingi 25,000. Hello.
Halo, salama.
Habari? Naitwa Dietricia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Hababi Saidi.
Gadi Saidi.
Hababi Saidi.
Habadi. Habadi Saidi. Habadi,
Hababi.
una umri wa miaka mingapi?
35.
35. Wewe ni mkazi wa wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi nakaa hapa Kariakoo.
Kariakoo, Dar es Salaam. Unafanya shughuli gani?
Biashara kidogo lakini.
Biashara. Okay, Habadi, ningependa kukupa hongera kwani tumechezesha yetu draw ya bahati nasibu kupitia eGazeti na wewe umeshinda shilingi 25,000 katika draw ya bahati nasibu. Hongera sana.
Okay, asante sana.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Haya, okay, asante.
Ningependa kujua namba hii umeisajili kwa jina gani?
Hilo hilo.
Hilo hilo Habadi.
Nakwambia.
Sawa. Okay, Habadi, hongera sana na nikutakia siku njema, endelea kutumia eGazeti.
Haya, okay, asante.
Asante. Huyo ni Habadi kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, amejishindia shilingi 25,000 katika draw ya bahati nasibu. Tuendelee kuchezesha draw yetu ambapo tutapata mshindi wa saba anayetufungia dimba siku ya leo ambaye yeye anashinda shilingi 10,000. Mshindi wa leo ni namba 0710 232854. Mshindi wetu wa shilingi 10,000 katika draw ya bahati nasibu.
Mshindi wetu anachelewa kupokea simu. Anaweza akapishana na hela yake siku ya leo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Nitajaribu tena kwa mara ya pili. Mshindi wetu huyu wa leo anaonekana yuko mbali na simu yake. Akishindwa kupokea atapiga tena kwa mara ya tatu. Kama hatopokea tutachezesha tena draw upya kupata mshindi mwingine.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Okay, nitajaribu tena mara ya tatu ya mwisho, asipopokea basi hii 10,000 itaenda kwa mtu mwingine.
Simu unayoipigia
Okay, hajapatikana. Tutachezesha tena draw upya tuweze kupata mshindi mwingine ambaye naye atajishindia shilingi 10,000. Mshindi huyu ni namba 0655189764.
Halo.
Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Letricia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Ongea na Kitila.
Nani?
Kitila.
Hisiza?
Kitila, Kitila.
Sitiza?
Kitila.
Kitila, Kitila.
Ya.
Kitila nani?
Saidi.
Kitila Saidi. Kitila Saidi, wewe ni mkazi wa wapi?
Hapa Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Nafanya na mimi sifanyi kazi yote. Nipo tu.
Hufanyi kazi yoyote. Una umri wa miaka mingapi?
50.
Una umri wa miaka 50. Unaonekana wewe ni mtumiaji wa eGazeti, si ndio?
Naam?
Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana.
Okay, tulikuwa tunafanya draw yetu hapa ya wiki ya bahati nasibu. Umejishindia shilingi 10,000. Hongera sana. Ndiyo, baada ya muda mfupi nitawasiliana na wewe nikwambie ni jinsi gani utakavyoweza kupata hela yako.
Asante.
Unaonekana umepokea hizi taarifa kwa mshtuko sana, hadi mimi nimefurahi.
Haya, shukuru.
Umesajili kwa jina gani namba hii?
Hiyo ni Saidi Kitila Kidunda.
Saidi Kitila Kidunda. Okay, kwa umesajili kwa Saidi Kitila Kidunda.
Ndio.
Okay, hongera sana Alphonse.
Haya, shukuru.
Hongera sana na tutawasiliana ili jinsi gani utakavyoweza kupata hela yako, lakini endelea kutumia eGazeti kwani bado tuna washindi wengi, kuna pesa nyingi ambazo zinagawiwa. Siku nyingine unaweza kuwa mshindi wa pesa zaidi ya hapo.
Haya, Mungu atasaidia jamani.
Amina, asante sana.
Haya, asante.
Okay, huyo ni Said.
Yeye amejishindia shilingi 10,000 katika draw ya bahati nasibu siku ya hii ya leo. Tumeweza kupata washindi 7 hadi sasa. Mshindi ambaye alipata 200,000, mshindi wa 100,000, mshindi wa shilingi 10,000, 25,000, lakini pia kulikuwa tuna washindi watatu wa shilingi 50,000. Wiki ijayo tunakatisha tena draw na wewe unaweza kawa bado ni mshindi kwa kuwa bado una nafasi ya kufanya hivyo kama utatumia eGazeti ambayo itakusaidia usome gazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Unachotakiwa kufanya, download application ya eGazeti kutoka Google Play Store au App Store kama unatumia iPhone. Alafu unaweza pia ukaenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya *150*48# upate gazeti lako au upate application yako ya gazeti itakayokuwezesha kusoma magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Mimi ni Trisha Pamba, nilikuwa nikitangaza kutoka hapa hoteli ya Serena Dar es Salaam. Tukutane wiki ijayo katika shindano la Tajirika na eGazeti. eGazeti, soma na ushinde.